Nakuru County is seeking justice after their kin was allegedly stabbed at an entertainment spot he owned in the Upper Hill area following a dispute with his business rivals, leaving him with injuries that later claimed his life. Mike Kialo reports.
It is a period of grief and sorrow for the family of Desmond Kiago, who have lost their first son and sole breadwinner. The 33-year-old businessman is alleged to have been stabbed at his club in Nakuru's Upper Hill area following a confrontation with individuals believed to be his business rivals on May 29th this year at around 8 p.m.
Tulipata ripoti kutoka kwa marafiki zake ya kwamba kuna mtu amemvamia na kisu na wakamkimbiza hospitalini. Wakati tulifika kama familia tukapata amepewa first aid, lakini tukapata hali yake ni mbaya, ndio tukamkimbiza kwa specialist.
While the circumstances surrounding the dispute remain unclear, the prime suspect is still in police custody. The stab wound inflicted on Kiago's left leg reportedly caused severe blood loss, leaving him hospitalized for a week before he succumbed to his injuries.
Sasa wakiwa hapo wako kazini, wanakuwaga wanapanga viti hapa nje. Saa hiyo hiyo wakati alileta kiti ya kwanza, akileta kiti ya pili, ule jamaa bouncer akamsukuma. Desmond akaangukia kwa meza ya watu. So kuamuka ndio huyu kijana alichukua kisu na kumdunga mguu.
Tulipompata alikuwa katika hali mbaya sana, juu alikuwa amepoteza damu mingi, alikuwa ameumizwa kwa mguu wake wa kushoto.
Family members say a blood clot that formed in a vein in his leg is believed to have traveled to his heart, a complication that reported to have contributed to his death.
Na alipokuwa anaendelea kupata matibabu hakuweza kusurvive.
The family is now grappling with a hospital bill exceeding 1.5 million shillings, a burden that has resulted in the detention of their loved one's body at a private mortuary in Naivasha. This comes as relatives and friends make final arrangements to lay Desmond Kiago to rest this Friday. Mike Chelo, TV47.